Ndio ile furaha ya kimaskini. Furaha ya kimaskini ni tajiri yakose, yani tukose wote. Ndio furaha ya kimaskini. Kwa hiyo wao furaha yao kubwa ni Yanga kuto kucheza robo finali. Ndio furaha yao kubwa. Tofauti na sisi tunavyokuwa tunafurahia kwamba tumechukua ubingwa au tumemfunga yeye. Wao furaha yao ni Yanga kuto kucheza robo finali. Kwa hiyo huwezi kuwakataza. Ni furaha yao kwa uwezo wao, kwa uelewa wao, kwa capacity yao, wana haki ya kufurahia kwa uwezo wao, kwa sababu kama Yanga hafanyi vizuri na wao inakuwa furaha, basi unawaacha wafurahie kwenye furaha yao. Issue waliofanya sioni kama ni kitu kipya, na imethibitisha kwamba wana lack creativity kwenye kero. Ndugu zangu, mimi haikuwa bahati mbaya nikaitwa mamlaka ya masimango. Yaani haikuwa bahati mbaya. Mimi ni mjuzi mno wa kusimanga watu. Ni mjuzi mno. Nina PhD ya usimangaji. Yaani nina kipaji kikubwa mno cha kusimanga mtu. Na ndio maana wamenishambulia sana hizi siku mbili, wakitafuta pumzi ya kutokea. Wakanipa sana. Lakini nikawaambia tulieni, dawa yenu inachemka. Sisi Yanga always tuna focus na tukishafanikiwa tunakuja kudili na wewe. Kwa hiyo hawa tutadili nao, tumewavundika. Wataiva nitaanza nao. Hawana creativity, yani hamna kitu kipya, hamna kitu kinachoshtua shtua, yani vitu vile vile tu ambavyo vina trend leo, kesho vimekwisha. Sisi tukiweka mshindo leo, unaona kwa mfano, sisi swala la supu ni mpaka leo mnalijadili, mpaka leo mnalijadili.
Watu wana miss.
Na supu tulimnywa yeye baada ya kunywa tano. Mpaka leo tuliweka bango kumfunga yeye, mpaka leo bango ina trend. Mpaka leo unazungumza msimu mpya umeanza, bado bango ina trend. Maana yake tulifikiria kwamba kero hii tukiiweka hii ni kero itakayoishi. Sasa itaendelea kuishi inshallah. Tunawavundika na tumewaambia kwenye kombe la shirikisho. Nimeona juzi kuna mchambuzi mmoja amezungumza vizuri, baadaye tena amekanusha kauli yake. Amezungumza vizuri kabisa.
Kaanza vizuri afu karibu.
Nani sio alikuwa nani? Nimeona akashusha Fida Uda yule, niona kama alizungumza vizuri, baadaye tena akaposti huyu sio mimi. Lakini alizungumza vizuri tu. Tanzania standard ya kombe la shirikisho ni finali. Everybody anajua hilo jambo. Halihitaji mtu jitutumue. Standard ni hatua ya finali. Kwa nilifikiri wao wangekuwa na nafasi ya kutucheka baada ya kufika au kuchukua kombe, kazi ambayo tulishindwa kufanya. Lakini wametucheka hapa, wameendelea kwenye robo, basi Allahu yaalam, tutakutana nao mbele, waendelee. Wakitoka wajue mamlaka ipo. Mamlaka masimango ipo.
No, uko nao.
Sasa hivi tena nina vitu vipya vingi sana. Hivi mmeangalia msimu huu? Msimu huu sijapata chance yani ya kufanya vitu vyangu, lakini vitu nimevihifadhi, nina vitu vingi sana. Tarehe 24 bwana safiri. Naelekea Morocco. Kuna shughuli kubwa kule mbili. Morocco kuna upangaji wa draw ya makundi ya AFCON 2025 na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika nimealikwa na CAF. Nitaondoka hapa tarehe 24. Kwa hiyo nitaomba pia mje airport nisindikize. Ni peke yangu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Peke yangu.
Afisa habari.
Niliwaambia juzi mkaona kama utani.
Meneja habari.
Meneja, yes. Nimealikwa mwaliko rasmi na shirikisho la mpira wa miguu CAF kwenda kuhudhuria. Jukumu langu ni kwenda kuzipromote ile event sasa. Watu dunia ijue kwamba kuna tuzo zinafanyika, watu wafahamu na ni kila kitu. Kwa hiyo CAF imenipa hilo jukumu.